Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega, mwana wa Mungu, popote pale ambapo unanitazama kupitia Haleluya TV. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2022, ndio kwanza bado tuko usoni kabisa mwa mwaka huu wa 2022, lakini mwanzoni kabisa mwa mwezi wa Januari mwaka huu. Leo tumetoka kuhitimisha ibada sio muda mrefu, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga katika madhabahu takatifu ya Omega akifundisha namna ya kuweza kujipanga na namna ambavyo unaweza kutembea katika majira mapya. Ukumbuke tuko katika majira mapya kwa maana ya kwamba ndio kwanza tumeuanza mwaka, na mwaka huu tunatembea na neno la upako wa Karmel, ambapo tunasimamia ule mstari wa kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 18, sura ya 18 kuanzia mstari wa 20 na kuendelea. Na ni habari kuhusiana na Nabii Elia, namna ambavyo aliweza kupambana na mfalme Ahabu pamoja na wale manabii wa Baali. Na yote hayo basi ndizo ambayo mtu wa Mungu amekuwa akifundisha kuanzia siku ya mkesha wa mwaka mpya, kwa maana siku ya Disemba 31 kuamkia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Na mtu wa Mungu leo amefundisha, katika miongoni mwa mafundisho ambayo amefundisha leo ni kwamba kumbe ni kitu cha kushangaza, mtu unaweza ukaingia mwaka mpya lakini mambo yako yote yakawa sio ya mwaka mpya, kwa maana ukawa unaishi nyuma ya wakati. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo mimi nimeweza kuyapata siku hii ya leo kupitia ibada takatifu katika madhabahu hii ya Omega, ikiwa ni ibada ya Jumapili ya kwanza katika mwezi wa kwanza mwaka 2022. Na jina langu naitwa Lucas Masunga. Nataka nizungumze mawili matatu na mtumishi wa Mungu, mmoja kati ya wachungaji ambao wametoka kule nchini Kenya na yeye anatokea kule Mombasa. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za kwanza, heri ya mwaka mpya.
Heri za mwaka mpya kwako.
Ndio.
Amen.
Kutokea Kenya mpaka Tanzania, mtu anajiuliza imekuwaje pastor akaamua kuja Tanzania kwa mwaka huu wa 2022. Lakini kwanza natamani kujua mwaka huu wa 2022 namna ambavyo tumeuanza, wewe umeupokeaje kwako?
Kwanza kabisa mimi nataka nishukuru Mungu. Kwa majina naitwa Reverend Peter Chimba. Niko pale Mombasa mjini, ndiye niko na kanisa. Niliweza kuja pamoja na mke wangu Apostle Damaris Chimba, ambao hivi karibuni mtamsikia hapa. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ndoa yangu kwanza ilikuwa ni unabii kutoka kwa baba wetu Nabii SS Rolinga. Alipokuja kule kwanza na wakati wa kwanza ndiye alinitabiri. Nilikuwa sina mke, mke wangu wa kwanza alifariki, na akanitabiri ya kwamba hii nyumba yako, alipokuja kuingia mara ya kwanza akiingia Kenya, akaniambia hii nyumba haifai kukaa bila mke. Akaniambia mke wako utapata, na mke wako haitoki kwa kabila lolote, mke wako haitoki kwa mahali ambayo unajua. Aliniambia mke wako anatoka mlimani. Sikumuelewa sana. Kaniambia hutanielewa, lakini mke wako si wa kabila yale ambayo unafikiria, anatoka mlimani. Sikujua hiyo. Kwanza ilinishangaza sana. Baadaye mara moja nikakuja kukutana na mke wangu, nikakuta ya kwamba kumbe wakati huyo Nabii SS Rolinga alikuwa anaongea pamoja na mimi, mke wangu kumbe alikuwa mlimani, alikuwa maombi. Kwa siku ya 42 days alikuwa kwa dry fasting.
Okay.
Sasa ndiye nikajua ya kwamba kumbe mke wangu kumbe hakuwa anatoka kwa kabila mwingine, alikuwa anatoka mlimani. So nashukuru sana, amekuwa baba yangu. Nimewahi kuja hapa kutoa shukrani mwaka wa 2019, ndiye nilikuwa hapa wa kwanza, kwa sababu hiyo ndio wakati alinitabiri, lakini haikuchukua hata siku 10, kwa sababu baada ya yeye kutoka nikapata hiyo mke wangu na tukafanya harusi ya upesi ya within 2 months tulikuwa tayari tumepata harusi. So tulipofanya hivyo alitukaribisha hapa akasema honeymoon yetu tutafanya hapa. Akatugharamia, akatukaribisha, akatulinda kwa hiyo muda yote ya 2019 tukawa hapa. Na mimi nashukuru Mungu sana.
Amen. Kwa muda wote ambao wewe umemfahamu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, ni mtu wa namna gani? Wewe unaweza kumzungumziaje?
Yaani ni mtu wa Mungu ambao Mungu amemuinua, ni nabii ambao Mungu amemuinua kwa wakati wa sawa. Na ni wakati huu ambao Mungu amemuinua Nabii Rolinga kwa ajili ya mataifa. Mimi sikumjua sana, lakini tangia nikutane na yeye, mimi maisha yangu nimeona imebadilika.
Hivi juzi alivyokuwa Kenya tena katika ile crusade ya kwanza, ilibidi nikimbie Nairobi nikaingie katika ile uwanja, na akaniombea pamoja na mke wangu pamoja na babangu mkwe, alikuwa ni mgonjwa, na hata sasa mpaka babangu ako sawa. Na nashukuru Mungu sana. Namjua Mungu ambaye mtu ambaye anapenda Mungu sana, amekuwa rafiki yangu, amekuwa pamoja yeye na mke wangu, amekuwa kama wazazi wangu, na nawapenda sana.
Pasta, tumeuanza mwaka 2022 na leo mtu wa Mungu amefundisha namna ya kufanya maandalizi ya kutembea katika majira mapya. Hebu tulizungumze hili kwa upande wako na uzoefu wako.
Kwanza hata kuvuka mwaka kwanza katika madhabahu ya Omega hapa imekuwa ni wa baraka sana kwangu. Kwanza kumbe nimejua kuna majira, kumbe kuna majira ya kila kitu, na kumbe mtu anaweza kuhisi kumbe majira yake yako nyuma. Kumbe mtu anaweza kufika mwaka imefika, lakini vitu zote ambao tunahitaji kwa huyo mwaka bado tuliwacha nyuma. Sasa mimi leo nimefurahi sana na mafundisho tangia kuvuka mwaka ya kipekee. Nilifurahi sana, nimevuka mwaka kwa ushindi na kwa furaha, na nimeingia kwa majira mapya. Mwaka wa 2022 ni majira yangu kweli, na majira ambayo sitaruhusu kuteseka tena, sitaruhusu kulia tena. Ni majira yangu ya furaha, ni majira yangu ya kumiliki nchi, ni majira yangu ya kuona ushindi wa Mungu. Na kupitia kwa mafundisho ya leo nimefurahia sana, kwa sababu kuanzia sasa nimegundua kumbe kuna mambo ambayo tuliyapangia miaka nyingi na kumbe haijawahi kuwa. Kumbe miaka inabadilika zikisonga na vitu zetu zilibaki nyuma. Sasa mwaka huu kumbe Bwana anataka tu reclaim. Hata ijapokuja tunakuja tunaziona tena. Kumbe tunaona vitu ambayo restored, sio mambo ya mwaka huu. Sasa mimi nimelia sana, nikamwambia Mungu anipe zile za kale ambazo sikupata, na mwaka huu wa 2022 na nipate mambo mapya ya 2022 katika maisha yangu na katika huduma yangu na katika nyumba yangu. Na nimefurahi sana.
Amina. Pasa, mwaka huu wa 2022 nafahamu kule Kenya mnaelekea katika uchaguzi. Na mtu wa Mungu amekuwa akitabiri mara nyingi sana. Mungu amempa maneno mengi kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Kenya mwaka 2022. Una lolote la kuzungumza hapo kuelekea uchaguzi?
Kulingana na vile nimesikia, kulingana na uchaguzi na kulingana na vile Mungu anataka, kuanzia mkesa wa juzi, Nabii SS Rolinga alitoa unabii ya kwamba Kenya tusipoomba kuna uwezekano politician mkubwa sana akakuja kupoteza maisha, hata ikasababisha uchaguzi kusongezwa mbele. Na hiyo ni maombi ambayo nimechukua, nitaiombea kama Mkenya, nitaombea kama mtumishi wa Mungu katika nchi ya Kenya, ya kwamba Kenya Mungu ahifadhi. Na kile ambayo tumesikia kwa furaha kupitia kwa Nabii SS Rolinga ni ya kwamba Mungu anaenda kupa Kenya mtumishi, yani kiongozi ambaye anamcha Mungu, kiongozi ambaye Mungu anaenda kuchagua. Hata hiyo yote ya kufanya ya kwamba watu watakuja kupoteza kiongozi fulani, si ya kwamba Mungu anachukia Kenya, ni ya kwamba Mungu anatafuta kiongozi ambaye ataelekeza Kenya katika lengo ambao Mungu anataka. Hiyo imenitia moyo sana.
Amina. Pasta, sisi tukushukuru sana. Nakukumbusha tu wewe mtazamaji ambao unanitazama kupitia Haleluya TV ya kwamba ni Jumapili ya kwanza katika mwaka huu 2022, bado ndio kwanza mapema kabisa, na tuko hapa kanisani moja kwa moja. Ibada imekamilika, imeisha muda sio mrefu, kwa hivyo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na watu wawili watatu, kuweza kusikia namna ambavyo mwaka wao ulikuwa wa 2022, na wamejipanga vipi, namna gani ya kuweza kuenenda katika mwaka huu wa 2022. Basi yote katika yote unayapata kupitia Haleluya TV, channel yako pendwa kabisa, na kukwambia ya kwamba kazi yetu kubwa ni changing the world from pain to praise. Tunabadilisha maisha ya watu kutoka katika maumivu na kuyapeleka katika shangwe, furaha, Pamoja na ndelemo. Na yote haya ni Mungu wa madhabahu hii takatifu ya Omega ndiye ambaye anafanya hayo yote, amekuwa akifanya na anaendelea kufanya hata sasa, hata kwako wewe ambaye unatutazama kupitia Haleluya TV. Na kukumbusha pia namna nzuri ya kuweza kuendelea kutufuatilia, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Haleluya TV kwa kubonyeza kitufe cha kengele hicho, ili uweze kuwa moja kati ya wanafamilia, na punde tu habari au live na matukio mbalimbali, vipindi mbalimbali vinapokuwa hewani, basi wewe unakuwa wa kwanza kupata taarifa hiyo na kuweza kuingia na kubarikiwa kwa yale ambayo yanaendelea katika madhabahu takatifu ya Omega siku hii ya leo. Basi mwana wa Mungu, niko hapa bado naendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamejitokeza hapa kanisani. Kwa hivyo endelea kunitazama na utaendelea kusikia mengi na kutoka kwa watu wengi sana kupitia Haleluya TV. Ninaye ndugu yangu hapa ambaye kama ambavyo unaweza kuona ameshika bendera yake ikiwasilisha au ikionyesha, ikiashiria kwamba ni kutoka kule nchini Uingereza. Ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Kwanza tuambie majina yako.
Naitwa Leibabu Kapesa Mdegela. Ni mwenyeji wa Iringa, naishi Uingereza.
Ndio, Uingereza umekuwa kwa muda gani?
Uingereza niko mwaka 18 sasa hivi.
Mwaka wa 18, umeshakuwa mwenyeji kabisa.
Nimekuwa mwenyeji kabisa.
Natamani kufahamu ulipataje nafasi ya kumfahamu Nabii SS Rolinga?
Kwa kweli ukiwa mtu wa imani unafuatilia neno, unakumbana tu na mazingira ya kukutana na watumishi wa Mungu.
Amen.
Safari yangu ya kwanza ya kiroho ilikuwa ni kwenda kwa mtumishi ambaye ameondoka, mtumishi mkubwa TB Joshua, mwaka 2018 nilipata baraka kwenda kutembelea OCOAN. Baada ya kuwa amekuja kumfungia channel yake kwa kipindi fulani hivi mwanzoni mwa mwaka uliopita, kwa nikawa natafuta channel mbadala wapi?
Channel mbadala.
Katika hali tu ya kusajabisha ni kukumbana tu na Haleluya TV.
Ndio.
Sikuwahi kuisikia, sikuwahi kuiona kabla, lakini ikatokea tu.
Ndio.
Kwanza tu kuiangalia nikawa nimebarikiwa.
Amen.
Na baada ya kufuatilia zaidi ni kubarikiwa zaidi, kumbe channel ambayo imeondoka hii ambayo ipo ni uzao ule ule. Kwa hiyo ikawa baraka zaidi. Kwa nashukuru Mungu sana kwa hilo.
Amina. Amina.
Nashukuru Mungu sana kwa hilo.
Kwa kipindi chote hicho sasa umekuwa ukianza kufuatilia Haleluya TV.
Ndio TV yangu.
Okay.
Ndio ibada yangu.
Sawa.
Kwa hiyo
La tofauti, unajua tumepata shuhuda nyingi sana watu ambavyo wamekuwa wakifuatilia Haleluya TV, watu wamekuwa wakipokea uponyaji, watu wamekuwa wakipokea baraka zao, kazi na vitu hivyo. Jambo gani la pekee ambalo wewe binafsi umekuwa ukilipata na umeli experience tangu umeanza kufuatilia Haleluya?
baada ya kuanza tu kufuatilia Haleluya TV, ni na dadangu mkubwa ambaye anaishi Australia. Baada ya mimi kuwa nimetoka OCOAN, yeye alikuwa ni mtu ambaye hajawahi kuokoka, alikuwa hafuatilii mambo kabisa ya dini. Lakini baada ya kutoka OCOAN nikawa najaribu kumshawishi kidogo kidogo ili kuanza kusoma neno. Akawa bado mzito. Akawa bado mzito. Lakini baada ya kuwa nimepata hii Haleluya TV nikaanza kuifuatilia, na ile imefungwa kwa sababu nilimuhusisha ile pia akawa anaifuatilia, nikamhusisha na hii akaanza kuifuatilia. Akaanza kuifuatilia, baadaye tukapata neema ya kupata namba, tukapiga kwa ajili ya kuomba maombi. Maombi baadaye tukabarikiwa, mtumishi akaja na Zoom session, tukawa tunazifuatilia zote. Kwa hali ambayo mwenyewe ilinishangaza, yule dadangu ambaye alikuwa si mtu wa dini, hafuatilii maombi, ameanza kufunguliwa yeye. Kwa hiyo yeye ndo amekuwa ushuhuda kwa upande wetu.
Amen. Amen.
Na alifanikiwa kutoa pia shuhuda hapa kupitia Zoom session na pia hapa live session moja hapo ya. Kwa hiyo kwa kuanzia yeye ndo alianza kupata ushuhuda katika hilo ya.
Sawa. Tunazungumza namna ambavyo tumeweza kupokea mwaka huu 2022. Tumeuaga 2021 na tumeingia sasa katika mwaka mpya. Na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walihudhuria ibada ya kupokea mwaka 2022. Hebu tueleze kwanza experience yako kwenye ibada ile ukiwa hapa mwenyewe physically kabisa, na namna ambavyo wewe unautazama sasa mwaka huu, na leo tumefundishwa namna ya kuishi katika majira mapya.
Ni kweli. Kuja kwangu sio bahati. Ni neema tu ya Mungu. Niliomba hilo, nilipotelewa na mwenzangu mwezi wa 7.
Pole sana.
Asante. Nilikuja mwezi wa 8 hapa kuzika. Nipata faraja sana, nipata nguvu sana kubwa kutoka kanisa hili la Omega. Ilikuwa ni baraka sana kwa sababu wao ndio walibeba jukumu lote la msiba, wakakaa Fanikisha kumsitiri mwenzangu. Na kwa sababu nilikuja peke yangu bila watoto, nikamwomba Mungu anipe neema na baraka ili niweze kurudi mwezi Disemba kwa ajili ya kuleta watoto, lakini hasa kuhudhuria misa za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Katika hali ya kusajabisha, toka nimerudi, kwa sababu na mtoto nimeachwa na mtoto mdogo, sikuweza kurudi kazini. Lakini Mungu hajawahi kunipungukia na nimefanikiwa kuja.
Amen.
Ni kitu cha kumshukuru sana Mungu katika hilo. Yeah. Na nimekuwa baraka sana. Na mwaka 17 sijawahi kuwa Krismasi nyumbani. Kutokana na mazingira ya kule, mara nyingi siku hizi ambao tumeajiriwa kusafiri inakuwa ngumu, kupata ruksa kutoka inakuwa ngumu. Lakini imetokea kipindi hiki ambako siko kazini. Na nimepata baraka hiyo hiyo pia ya kutoka kazini na kuja.
Umepata nafasi.
Sio kitu cha na watoto na familia kubwa.
Ndio.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Amen.
Barikiwa sana toka mkesha wa Krismasi. Umekuwa ni baraka sana. Imekuwa ni faraja sana kwangu na familia. Kadhalika mkesha wa mwaka mpya. Naona kabisa, naona ile uwepo wa Mungu. Naona uwepo wa Mungu na naweza kusema naona matarajio. Naona matarajio ambayo nimeyapokea kutoka kwenye neno la mtumishi. Yeah. Yeah.
Sawa. Mwaka 2022 tunapoelekea sasa, silaha umeshazipata. Hebu zungumza na mtazamaji ambaye pia anakufuatilia. Inawezekana naye ni mtu ambaye anapitia changamoto kadha wa kadha kwenye maisha na haoni tumaini mbele. Kwa wewe ambaye tayari umepata silaha kutoka madhabahuni leo, unamwambiaje?
Naweza nikasema tu kwamba kutokuwepo yeye kwake hapa, amekosa vitu vingi. Kwa sababu hili jambo la imani, ukiwa na imani na umekosa nafasi hii, kwa kweli umekosa kitu kubwa sana kuanza mwaka. Na imani hiyo na kile ambacho nimekipata hapa kinaenda kunifungulia milango, kinaweza kuniwezesha, na kama nabii alivyokuwa ameshaniambia neno lake, natembea na neno lake ambalo sipendi kulishare hapa, lakini natembea nalo, naamini nitakuwa shuhuda wa hilo mwaka huu wote.
Amen.
Yeah.
Amen. Basi tukushukuru sana kwa muda wako na namna ambavyo umeweza kushare na watazamaji wetu na kuweza kuinua imani zao.
Amina, nashukuru sana.
Amen. Asante sana. Na mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko hapa kanisani tunaendelea kuzungumza na ndugu zetu mbalimbali. Mtoka kuzungumza na ndugu yangu ambaye yeye anatokea kule nchini Uingereza. Amekuwa yeye ni Mtanzania lakini ameishi Uingereza kwa muda wa takriban miaka 18 na amezungumza hapa katika miaka yote 17 ambayo amekuwepo Uingereza hajawahi kuhudhuria Krismasi na mwaka mpya akiwa nyumbani Tanzania. Lakini hii imekuwa ya kwanza, na yote hayo ni baada ya kukutana na Haleluya TV kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuifuatilia, ndipo ambapo akapata neema hii ya kuweza kukutana na yale mambo mengi makubwa ambayo Mungu wa madhabahu ya Omega kupitia mtumishi wake Nabii ssrolinga amekuwa akiyafanya. Bado tuko hapa na tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wako hapa kanisani, wamejitokeza kutoka mataifa mbalimbali katika ibada hii ya kwanza ya mwaka huu 2022, na baadhi yao wamehudhuria pia ile ibada ya kuuaga mwaka 2021 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2022. Ndio kwanza muda wa ibada umetoka kuhitimishwa hivi karibuni. Mtu wa Mungu Nabii ssrolinga ametoka kushuka kwenye madhabahu hii muda sio mrefu. Niko hapa kanisani bado naendelea kupata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali ambao walikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameshiriki ibada ya leo, lakini pia wameshiriki ile ibada ya kuuaga mwaka 2021 na kukaribisha mwaka mpya wa 2022. Miongoni mwao ni ndugu yangu hapa kutoka nchini Kenya. Bwana habari.
Salama sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Natamani ujitambulishe vizuri majina yako na wapi unatoka.
Mi naitwa Jackson Obai Kenyatta kutoka Kenya, sehemu ya Kisii.
Kisii. Kutokea Kisii mpaka Tanzania. Ilikuwaje ukafika Tanzania?
Mimi mwanzo nilimjua Rolinga mwezi wa 9 na alitufanyia mambo makuu sana kwetu. Kwa hivyo nilikuja hapa kutoa shukurani zangu, na sikuwa napachua nafahamu sana Tanzania, lakini niliweza kupiga ile namba nikapewa mwelekezo jinsi nitakavyofika mahali hapa.
Umesema unafahamu mambo mengi makubwa ambayo yalitokea kwenu kupitia mtumishi wa Mungu. Ilikuwa ni mambo gani? Unaweza ukashare shuhuda na baadhi ya watu ambao wanatutazama.
Kwanza ni dada yangu ambaye aliugua kichaa, akaombewa kupitia simu akapona. Mamangu kupona pressure ambayo ilikuwa imemsumbua kwa muda sana kuanzia mwaka wa 2005, 2005. Na babangu alikuwa na kansa hapa kooni, alikuwa na anatapika, yani akiongea anatema vitu nyama.
Aliweza pia kupona kupitia hayo maombi ambayo mtumishi wa Mungu alifanya na akaniambia yote yamekwisha. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kutoa shukrani zangu hapa madhabahuni.
Umekuwepo miongoni mwa watu ambao wameshiriki ibada ya mkesha, ile kesha. Kenya mnasema kesha, kwenye ile kesha. Hebu tueleze ulichokiona na namna ambavyo mambo yalivyokuwa kwa upande wako.
Kwa upande wangu nilifunguliwa kwa sababu pale mtumishi aliponiguza hivi nilipata kufunguliwa. Kuna shida ambayo nilikuwa na jinsi niko nayo mwilini, nilifunguliwa papo hapo, na naamini makubwa yataenda kutokea huu mwaka. Amen.
Mwaka wa 2022 ndio tumeshauingia na leo hii tumeshiriki ibada ya kwanza na mtumishi wa Mungu akifundisha namna ya kufanya maandalizi ya kutembea katika majira mapya. Kwako kama kijana umepata nini na ambacho utatembea nacho kwa mwaka mzima?
Kwanza ni kumkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Unajua bila Yesu yote ni bure. Kwa hivyo kwanza ni kuweka neno la Yesu, kumuitikia Yesu na kuwa na baba wa kiroho. Baba ambaye utamkimbilia na atakufanyia maombi. Ndio hiyo nimepata mimi. Ndio.
Sawa. Basi kule nyumbani Kisii wanakutazama na unaweza ukawaambia nini? Wazungumza nao kwa Kisii.
Kwa Kikisii. Egento nkobate abagusii baminto mondigerereti iga matabau aya naye ekeene Nyasaye ogotoka ororo. Inchu tiga tosabe toibeke ang'e na ase Nyasaye erinde tonyare konyora ogotoreka gwa kare na kare. Amen.
Amen. Basi tunakushukuru sana, Mungu azidi kukubariki. Na tupe salamu kule Kenya.
Asante, amina. Amina.
Asante sana. Mtazamaji wa Haleluya TV, bado tuko hapa na utaendelea kuona watu kadhaa ambao wametoka mataifa mbalimbali, mataifa jirani, mataifa ya mbali zaidi, wote wamekuja hapa katika ile ibada ya mkesha kuaga mwaka 2021 na kukaribisha mwaka mpya wa 2022. Hii ni Haleluya TV. Na kukusisitiza, hakikisha ume subscribe YouTube channel yetu ya Haleluya TV kwa kubonyeza kengele, hicho kitufe cha kengele, ili uweze kuwa moja kati ya wanafamilia ambao ni wanafamilia wa Omega na wanafamilia wa Haleluya TV. Na punde habari au vipindi mbalimbali kama hivi vinapokuwa hewani, ibada, mtu wa Mungu anapokuwa madhabahuni, basi wewe unapata taarifa, unakuwa wa kwanza kupata taarifa hizo zote. Bado tuko hapa kanisani na ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika mwaka wa 2022 na ibada imetoka kuhitimishwa muda sio mrefu, bado naendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao walishiriki katika ibada hii, na miongoni mwao ni ndugu yangu hapa ambaye atatuambia majina yake, lakini yeye anatokea kule nchini Kenya. Majina yake ni napi? Basi atakwambia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Frank Muriongi na mimi ni mtoka Kenya, naishi Nairobi, lakini huu mwaka nikasema wacha nikuje crossover Omega, ndio nimekuwa nikisikia mambo ya Omega na Nabii Rolinga, nikasema pia mimi hii mwaka uliopita nivuke nifanye hiyo crossover hii mwaka nikiwa Dar.
Umeshiriki crossover ile kesha. Tueleze kwako binafsi, personally, kuna kitu gani Mungu alifanya kwako?
Mungu alifanya mambo mingi kwa sababu nilikuja ndio ni dedicate mwaka yangu ya 2022 na nilikuwa nimejiambia lazima nianze mwaka na kuipeana kwa Mungu. So I think that's one of the greatest things niyo, na nilisikia Mungu alionekana na alitenda mambo mema.
Leo tumetoka katika ibada ikiwa ndio Jumapili ya kwanza katika mwezi wa kwanza na mwaka huu wa 2022, na leo mtu wa Mungu amefundisha namna ya kuweza kutembea katika majira mapya. It's a new season. Kwako binafsi umepata silaha gani ambazo utatembea nazo mwaka mzima?
No, kitu imenishangaza ni kwamba amesema ule wakati nilikuwa nimepangia kufanya kitu na kama sijaifanya bado naishi kwa hiyo majira, hiyo season ya hiyo time yaliyopita.
Yaliyopita.
So na time zingine unapata Mungu anaweza fanya kitu yako wakati kama huu unafikiria ni kitu mpya, kumbe ni kitu restoration ya kitu ilikuwa bado sijaishi ya hiyo ya huo muda, sijafika hiyo majira ya hiyo so ndio alituuliza what year are we living.
Restoration. Time ambayo upo.
Mimi nikasema yenyewe ukweli niko na mambo ya kitambo ambayo haijafanyika. So I think hii lazima saa mwaka mpya pia ianze na hiyo mambo kwanza ifanyike kulingana na vile Mungu amepanga.
Amen. Amen.
Lakini it was very uplifting.
Amen.
Very, very uplifting.
Sawa.
Yeah.
Kule nyumbani Kenya wanakutazama pia kupitia Haleluya TV na duniani kote. Watu wote wanakutazama wewe. Una kitu special unataka kuzungumza nao pia kwa ajili ya kuinua faith ya mtu? Tafadhali.
Kuishia Mungu. I think one thing I'll say is regardless of anything, chochote uko nacho, masomo, pesa, yani kila kitu ambayo hakuna kitu inaweza shinda Mungu. Na kitu ile ningesema ni hiyo vitu yote unafanya zialign na Mungu. Mungu kwanza. Na I think the moment to align Mungu kwanza kwa kila kitu, I think pia vitu zingine zinajichora tu, zinajipa. Nairobi tunasemanga zinajipa, zinajipa juu siri ni Mungu na siri ni Yesu. Yeah, that's all I would say.
Siri ni Mungu, Bwana Frank anakuambia, na mambo yote mengine atakuwa yanajipa yenyewe, yanajipa yenyewe. Inawezekana umeteseka kwa muda mrefu juu ya mambo hayo ambayo yamekuwa yanakusumbua, lakini ukimkabidhi Mungu kila kitu, mambo yako yanakaa sawa na yanakaa mahala pake kabisa. Na hicho ndicho ambacho pia mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga amekifundisha katika madhabahu takatifu ya Omega hii leo. Watu wengi wanaishi katika majira haya, lakini wako katika majira yaliyopita. Unaweza ukahisi huko mwaka 2022 na umeupokea na unaufurahia, lakini unaishi mwaka 2019 au 15 nyuma kabisa. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana kumtegemea Mungu, na hakika basi Mungu wa madhabahu ya Omega wa mtumishi wake Nabii SS Rolinga hata kuangusha. Ni Mungu ambaye anatenda mambo ambayo kwa kweli ni mengi sana. Tumekuwa tukisikia watu wakisimulia, wale ambao wanatazama kupitia njia ya Haleluya TV, wewe ni shahidi ambaye pia unatufuatilia namna ambavyo Mungu amefanya mambo mengi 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 sana kwako kupitia Haleluya TV, na hata wale ambao Mungu amewapa neema ya kufika hapa katika madhabahu kama ndugu yetu Franki, wana mengi ya kusimulia yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yao. Basi sisi tunakwambia endelea kutazama Haleluya TV na usitoke hapo, bado tunaendelea kuzungumza na watu wengine mbalimbali ambao wameshiriki katika ibada ya mkesha wa mwaka mpya. Lakini na kukusisitiza, hakikisha ume subscribe YouTube channel yetu ya Haleluya TV kwa kubonyeza kengele, hicho kitufe cha kengele, ili uweze kuwa moja kati ya wanafamilia ambao ni wanafamilia wa Omega na wanafamilia wa Haleluya TV. Na punde habari au vipindi mbalimbali kama hivi vinapokuwa hewani, ibada, mtu wa Mungu anapokuwa madhabahuni, basi wewe unapata taarifa, unakuwa wa kwanza kupata taarifa hizo zote. Bado tuko hapa kanisani na ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika mwaka wa 2022 na ibada imetoka kuhitimishwa muda sio mrefu, bado naendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao walishiriki katika ibada hii, na miongoni mwao ni ndugu yangu hapa ambaye atatuambia majina yake, lakini yeye anatokea kule nchini Kenya. Majina yake ni napi? Basi atakwambia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Frank Muriongi na mimi ni mtoka Kenya, naishi Nairobi, lakini huu mwaka nikasema wacha nikuje crossover Omega, ndio nimekuwa nikisikia mambo ya Omega na Nabii Rolinga, nikasema pia mimi hii mwaka uliopita nivuke nifanye hiyo crossover hii mwaka nikiwa Dar.
Umeshiriki crossover ile kesha. Tueleze kwako binafsi, personally, kuna kitu gani Mungu alifanya kwako?
Mungu alifanya mambo mingi kwa sababu nilikuja ndio ni dedicate mwaka yangu ya 2022 na nilikuwa nimejiambia lazima nianze mwaka na kuipeana kwa Mungu. So I think that's one of the greatest things niyo, na nilisikia Mungu alionekana na alitenda mambo mema.
Leo tumetoka katika ibada ikiwa ndio Jumapili ya kwanza katika mwezi wa kwanza na mwaka huu wa 2022, na leo mtu wa Mungu amefundisha namna ya kuweza kutembea katika majira mapya. It's a new season. Kwako binafsi umepata silaha gani ambazo utatembea nazo mwaka mzima?
No, kitu imenishangaza ni kwamba amesema ule wakati nilikuwa nimepangia kufanya kitu na kama sijaifanya bado naishi kwa hiyo majira, hiyo season ya hiyo time yaliyopita.
Yaliyopita.
So na time zingine unapata Mungu anaweza fanya kitu yako wakati kama huu unafikiria ni kitu mpya, kumbe ni kitu restoration ya kitu ilikuwa bado sijaishi ya hiyo ya huo muda, sijafika hiyo majira ya hiyo so ndio alituuliza what year are we living.
Restoration. Time ambayo upo.
Mimi nikasema yenyewe ukweli niko na mambo ya kitambo ambayo haijafanyika. So I think hii lazima saa mwaka mpya pia ianze Na hiyo mambo kwanza ifanyike kulingana na vile Mungu amepanga.
Amen.
Lakini it was very uplifting.
Amen.
Very, very uplifting, yeah.
Sawa. Kule nyumbani Kenya wanakutazama pia kupitia Haleluya TV na duniani kote. Watu wote wanakutazama wewe. Una kitu special unataka kuzungumza nao pia kwa ajili ya kuinua faith ya mtu? Tafadhali.
Kuishia Mungu. I think one thing I'll say is, regardless of anything, chochote uko nacho, masomo, pesa, yani kila kitu ambayo hakuna kitu inaweza shinda Mungu. Na kitu ile ningesema ni hiyo vitu yote unafanya zialign na Mungu. Mungu kwanza. Na I think the moment to align Mungu kwanza kwa kila kitu, I think pia vitu zingine zinajichora tu, zinajipa.
Sawa.
Nairobi tunasemanga zinajipa, zinajipa juu siri ni Mungu na siri ni Yesu.
Zinajipa.
Yeah, that's all I would say.
Siri ni Mungu, Bwana Frank anakuambia, na mambo yote mengine atakuwa yanajipa yenyewe, yanajipa yenyewe. Inawezekana umeteseka kwa muda mrefu juu ya mambo hayo ambayo yamekuwa yanakusumbua, lakini ukimkabidhi Mungu kila kitu, mambo yako yanakaa sawa na yanakaa mahala pake kabisa. Na hicho ndicho ambacho pia mtumishi wa Mungu Nabii ssrolinga amekifundisha katika madhabahu takatifu ya Omega hii leo. Watu wengi wanaishi katika majira haya, lakini wako katika majira yaliyopita. Unaweza ukahisi huko mwaka 2022 na umeupokea na unaufurahia, lakini unaishi mwaka 2019 au 15 nyuma kabisa. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana kumtegemea Mungu, na hakika basi Mungu wa madhabahu ya Omega wa mtumishi wake Nabii ssrolinga hata kuangusha. Ni Mungu ambaye anatenda mambo ambayo kwa kweli ni mengi sana. Tumekuwa tukisikia watu wakisimulia, wale ambao wanatazama kupitia njia ya Haleluya TV, wewe ni shahidi ambaye pia unatufuatilia namna ambavyo Mungu amefanya mambo mengi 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 sana kwako kupitia Haleluya TV, na hata wale ambao Mungu amewapa neema ya kufika hapa katika madhabahu kama ndugu yetu Franki, wana mengi ya kusimulia yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yao. Basi sisi tunakwambia endelea kutazama Haleluya TV na usitoke hapo, bado tunaendelea kuzungumza na watu wengine mbalimbali ambao wameshiriki katika ibada ya mkesha wa mwaka mpya, lakini pia katika ibada ya kwanza, Jumapili ya kwanza ya mwaka 2022. Hii ni Haleluya TV. Mtazamaji, pamoja na mazungumzo yetu mengi ambayo tumeyafanya na ndugu zangu kutoka kule Kericho nchini Kenya, lakini wao pia ni waimbaji. Nataka watupe kionjo kidogo ya nyimbo ambazo walizonazo, nyimbo ambazo Mungu amewapa neema ya kuweza kutunga, na wewe utasikia namna ambavyo Mungu amewapa neema kubwa sana wananchi hawa kutoka Kericho. Karibuni.
Ome ketino nanyu nombo Jehova lapkeiyet, sawa? Jehova lapkeiyet. Jehova iman lapkeyenyu yetunenyu aiwei ng'o kimnatenyun maiwei chi inendet kobota Jehova
Lapkeyenyu
kimnatenyun maiwei chi inendet kobota.
Amen. Maana yake nini kwa lugha ya Kiingereza au ya Kiswahili?
It says the Lord is inasema Mungu ndiye mwanga wangu, ndiye kiongozi wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amen.
Ndivyo.
Amen. Basi sisi tunawashukuru sana ndugu zetu kutoka Kericho. Mungu awabariki sana na safari njema mkiwa mnarejea kule nchini Kenya.
Nashukuru, asante pia.
Amen.
Kwa heri.
Asante.